Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Islam, tumekutana siku hii kwa ajili ya kutizama tukio zima kwa ufupi zaidi, tukio la Al-Isra wal Miraj. Al-Isra wal Miraj ni tukio la aina gani? Al-Isra wal Miraj ni tukio ambalo lilimtokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ni muujiza mkubwa ulimtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika usiku ukitambulika kama ni usiku wa Al-Isra wal Miraj. Rihlatul Miraj hiya wahidatun min a'zami al-ahdath allati waqa'at fi hayati an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tahmilu ab'adan ruhiyatan 'azimatan. Hadathat al-miraj fi laylatin wahidatin ba'da 'ami al-huzn alladhi faqada fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam 'ammahu Aba Talib wa zawjatahu Khadijata salamullahi alayha. Wa kana dhalika bimathabati takrimin min Allah ta'ala lahu wa raf'an limanawiyatihi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukio zima la Miraji ni tukio ambalo lilimtokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na limemtokea mara moja katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadathat al-miraju fi lailatin wahida. Tukio la Miraji, ndugu zangu watukufu wa Islam, lilitokea usiku mmoja baada amil huzni, baada ya mwaka utambulikao kama mwaka wa huzni. Mwaka wa huzni, ndugu zangu wa Islam, ni mwaka ambao alladhi faqada fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ammahu Aba Talibin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwaka huu wa huzni unaotambulika kama mwaka wa huzni, ni mwaka ambapo Mtume Muhammad alimpoteza ami yake ambaye ni Abu Talib alayhi salam, wa zaujatahu Khadija salamullahi alaiha, na pia alimpoteza mke wake kipenzi ambaye ni Khadija alaiha salam. Na tukio hili, ndugu zangu watukufu wa Islam, lilitokea kama kumkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpandisha maanawia yake na kupandisha daraja yake kuwa katika daraja ya juu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukio la Miraji lina mambo mengi ambayo tutakuja kuyatazama insha Allah. Kwanza tutizame swala zima la al-Isra, ndo tuje tutizame swala zima la Miraji. Badat rihlatu al-Isra haythu usira bin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam laylan min al-masjid al-haram fi Makkah ila al-masjid al-Aqsa fi al-Quds. Tukio la Isra, ndugu zangu watukufu wa Islam, lilimtokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kipindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika Masjid al-Haram kwenda katika Masjid al-Aqsa ambaye ikitambulika kama Palestina ya leo au Masjid al-Aqsa au Qudus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyouzunguka ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Hii ni aya ambayo inazungumzia tukio hili ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika Masjid al-Haram ambapo ni Maka na kupelekwa katika Masjid al-Aqsa. Na safari yake hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, safari ya kutoka Maka kwenda katika Masjid al-Aqsa, ambaye alikuwa akisimamia utaratibu wote wa safari hii alikuwa si mwingine ni Malaika Jibril alayhi salam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipanda kipando kiitwaye Buraq na anatambulika kwa kasi ya ajabu mno. Inda usulihi ila almasjid al-Aqsa salla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam imaman bil anbiya'i mimma yu'abbar an makanatihi ka khatamil anbiya'i war-rusul. Ndugu zangu watukufu wa Islam, pindi alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Masjid al-Aqsa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamuriwa aswalishe mitume waliokuwepo katika sehemu ile. Na tukio hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwaswalisha mitume Ni tukio ambalo linatuonyesha ukubwa na daraja aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutakuja kutizama kuhusiana na swala zima la Miraji baada ya kutizama kwa muda mfupi swala zima la Isra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.